Katika kanisa la ABC Kithithia, kaunti ya Machakos, askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki alihudhuria mkao wa wanaume alikotilia pondo muhimu wa kukabiliana na dhuluma za kijinsia kama njia mojawapo ya kukuza undugu.
Aika mundu muka kaoka kamusisya kethia mwana nde vandu ndwaite nundu aka nio ĩ kuvituka inywi. Eh? Yale wae mundu muka ithiosa kavyu itinda ekuite kavyu thĩsya umutonya pumbavu ndia. Anake mwiw'ani ai aume matene atuma andu na mwitu na amuethia nde vandu maendete kana mwanake maeze we tuitonyana tuweke na vaicha wo na yuga yini akika tuitonyana tuweke.
Na kuwa dunia ikiendelea na hamasisho la siku 16 la dhuluma za kijinsia, kila mmoja ana fursa katika jamii kuwatambua wanawake kwa misingi kwamba waliumbwa kwa taadhima.
Ithyĩ nĩtwalea violence against gender na nĩtwalea kwĩthĩwa twĩ rapist akindani. Yeah?
Kulingana na askofu mkuu ambaye alichukua fursa hiyo kuidhinisha sare rasmi za wanaume katika kanisa la Africa Brotherhood, kuwa na sare rasmi kuna umuhimu wake, akisema kwamba kama wanajeshi wao ni wanajeshi wa neno la Mungu.
The dove is the Holy Spirit. So what we are saying is this group of men aume a mekia suti nzio na mayekia tai esu ni aume matongo ya uande pepa mutheu. And that is why I called it a movement. We are here to begin a movement for men, to bring revival in the church, ABC and beyond.
Takwimu zinaashiria kwamba wengi wanawake huteswa na kudhulumiwa kijinsia, haswa katika mazingira tofauti, kwenye mwondoko ambao unawanyima raha na kuwafanya kutojihisi hai tena. Dennis Mwendwa, Undugu TV.